Watu watano wa familia moja kutoka jamii ya wafugaji wamepoteza maisha na wengine watano kujeruhiwa baada ya kupigwa na radi kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku. Tukio hilo limetokea katika kijiji cha Isangawana, kata ya Matwiga, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya, na inaelezwa kuwa hili ni tukio la pili kwa mwezi huu ambapo radi ilitokea awali na kuua mtu mmoja. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Benjamin Kusaga, amesema tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia leo Jumapili Desemba 29 mwaka 2024. Watu hao walikuwa wamelala kwenye zizi la kambi ya kuchungia ng'ombe. Amewataja waliopoteza maisha kuwa ni Balaa Skania mwenye umri wa miaka 28, Masere Masinganya mwenye umri wa miaka 16, Hemi Tati mwenye umri wa miaka 10, Managu Ngwisa mwenye umri wa miaka 18 na Kulwa Rwawaje mwenye umri wa miaka 10. Kamanda huyo amewataja majeruhi pia kuwa ni Manyenge Masangara mwenye umri wa miaka 13, Serusi Solo mwenye umri wa miaka 13, Paskazia Karazi mwenye umri wa miaka 16, Nguru Skania mwenye umri wa miaka 30 na Huruma Karezi mwenye umri wa miaka 19, wote wakazi wa kitongoji cha Nkinga, kijiji cha Isangawana, kata ya Matwiga. Naye diwani wa kata ya Matwiga Frank Mkondo akizungumza na AKY MEDIA amesema kitongoji lilipotokea tukio hilo kumepimwa rasmi na serikali ya kijiji kwa ajili ya matumizi ya makazi.
Ni kwamba mnamo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 8:30 za usiku huko kitongoji cha Mkange kilichopo kijiji cha Isangawana, kata ya Matwiga, tarafa ya Kipembawe, wilaya ya Chunya, watu watano wa familia moja ya mtu mmoja anaitwa Masinganya Skani ya miaka 39 ambaye ni mfugaji na mkazi wa kijiji wa kitongoji cha Mkangi walifariki dunia baada ya kupigwa radi kwenye kambi ya kuchungia ng'ombe wakati wakiwa wamelala. Chanzo cha tukio hili ni mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha ikiwa imeambatana na upepo pamoja na radi, hivyo kusababisha vifo vya watu watano na wengine watano kujeruhiwa. Hawa watano wamekimbizwa katika zahanati ya Isangawana iliyoko katika kijiji hicho cha Isangawana na wamepatiwa matibabu, hali zao zinaendelea vizuri na wameruhusiwa kwenda nyumbani. Miili ya hawa walio fariki imehifadhiwa katika kituo cha afya kwa ajili ya uchunguzi na baada ya hapo itakabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi.